Karibu mtazamaji wa Simamia TV, langu jina ni Rashid Hassan, unaweza kuniita Mwafrika Pro. Lakini mbele yangu hapa leo niko na mwenzangu kama ilivyoada siku zote,
Good Luck Christopher aka Uncle G, utakuwa hujakosea.
na leo hii tuko hapa kuangazia kile ambacho kimetokea kwa siku ya hapo jana baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kusainishwa ama kusaini kandarasi ya mkataba na GSM ambao wameingiza pesa katika kuidhamini ligi yetu ya Tanzania kutoa bilioni 1.05 kwa mwaka. Na hili si jambo la kustaajabu kwa sababu tangu uongozi wa Wallace Karia kuingia madarakani katika shirikisho la mpira wa Tanzania amefanya mambo mengi sana makubwa, na labda nikupe dokezo kidogo kwa wadhamini ambao watakuwa wameongezeka. Tukiangalia mdhamini ambaye ana haki ya kurusha matangazo ni Azam TV, ambapo yeye kwa mwaka ametoa shilingi bilioni 12, na kwa mdhamini mkuu ambao ni NBC Premier League huyu ni ametoa shilingi bilioni 2.5, na kwa mdhamini mwingine ambaye ni GSM amekuwa ni mshirika na NBC Premier League hawa NBC ametoa shilingi bilioni 1.05, huku haki za kurusha matangazo kwa mfumo wa redio wakichukua TBC ambao wametoa shilingi milioni 300 kwa mwaka na jumla yake ni shilingi bilioni 15.85. Ni pesa nyingi sana ambazo zimeingizwa katika soka letu la mpira wa Tanzania, na tunategemea kuona mambo mengi makubwa yakifanyika, na hatutegemei kuona yale mambo ya timu hii imekosa kulipa mishahara, mara huyu ameshindwa kusafiri, mara mizigo mingi, mara huyu si kalipwa hela ili aachie matokeo. Lakini mjadala hapa ni kuhusu GSM kuingia kudhamini ligi ya Premier League baada ya NBC ambao ni wadhamini wakuu na GSM kuingia kuweka mkono wake. Ndugu yangu Goodluck, tunafahamu GSM ni wadhamini ambao wanaidhamini klabu ya Yanga.
Ya Yanga, yes.
Ukiachana na kuidhamini klabu ya Yanga, vile vile wamekuwa kipaumbele katika swala zima la maendeleo ya klabu ya Yanga, hususan kwenye sajili mbalimbali. Tangu waingie GSM wamefanya sajili nyingi sana, na hasa hawa wachezaji waliopo sasa hivi kina Khalid Aucho, kina Mukoko Tonombe, kina Tuisila Kisinda ambao walipita, kina Morocco, wengi sana. GSM imefanya usajili hususan kikosi chote kilichopo Yanga, na sasa wanaenda kudhamini ligi kuu ya Tanzania bara. Tutegemee kitu gani? Mtu ambaye anadhamini klabu kwenda kudhamini ligi nzima ambayo ina timu zote ambazo zinashiriki ligi yetu.
Hapa ndo pana mjadala mkubwa na watu wengi wanawaza itakuwaje, maana mchezaji wa Simba bado naye atakuwa na logo ya GSM. Na ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza maswali, lakini kwa mashabiki wa Simba nimepita katika maeneo tofauti tofauti, wanasema kwamba pengine ni mkakati wa GSM kuhakikisha kwamba Yanga msimu huu wanachukua kombe na kuidhoofisha kwa namna moja ama namna nyingine timu ya Simba. Lakini mi nadhani hapa ni kwamba walichokifanya GSM hawajakosea. Walichokifanya GSM ni kizuri kwa sababu tunapoona kwamba GSM wamewekeza sawa, ni wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga, lakini wanapokuwa wameongeza nguvu katika udhamini wametoa kwa mfano katika hii ambayo umeisoma hapo ni tayari wamesaini kutoa bilioni 2.1 kwa miaka miwili.
Kwenye ligi kuu ya Tanzania bara wamewekeza
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tayari hii nguvu ambayo GSM anaenda kuiwekeza ni sehemu mojawapo inayoenda kuboresha katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC ambayo inadhaminiwa na NBC kama wadhamini wakuu, na hawa wamekuwa ni wadhamini wenza. Kwa hiyo hii ni kuongeza nguvu tu kwamba kama ni mishahara itoshe na fedha nyingine ambazo zinahitaji. Unajua vitu vingi, kwa mfano tunaona Yanga kilichokuwa kinaishusha kipindi cha nyuma sana ilikuwa ni ukata, kwamba klabu haina pesa. Tunaona alikuwepo mdhamini ambaye walikuwa wanamtegemea zaidi alikuwa ni Manji. Manji akawa ameondoka. Baada ya kuondoka timu club ikakabiliwa na ukata. Lakini sasa GSM wanapokuwa wamewekeza nguvu hiyo, ni kwamba ni katika hali fulani ya kuhakikisha pengine kwamba nguvu ya vilabu vyote na soka linakuwa liko vizuri.
Sawa. Lakini tunafahamu ukiachana na GSM kuidhamini ligi kuu ya Tanzania, yani kuwa mdhamini mwenza na NBC, Lakini GSM kuna timu pia za ligi kuu wanazidhamini, ambapo mtu wa kwanza ni Yanga ambaye ananufaika, lakini ukija kuna Coastal Union, kuna Namungo FC, klabu tatu.
Yanga na yes. Coastal Union yeah. Na Mungu.
Yaani GSM ameonyesha ubabe. Baada ya kuidhamini Yanga na kuhakikisha inaisimamia kwa vitu vingi sana vya maendeleo na vya mpito mwingi ambao ulipitia, wamekuja na Coastal Union wamewadhamini, Namungo wamewadhamini, lakini kubwa zaidi wamekuja kwenye klabu zote.
Amewadhamini, yes. Ni klabu kama tatu. Ligi zote ya zitakuwa. Na watu wanajiuliza sasa logo ya GSM itaonekana kwenye klabu ya Simba, kwenye jezi za Simba, na ilizua mjadala pale ambapo jezi za Simba zilionekana zina logo nyingi.
Klabu ya Simba lazima iwepo. Logo nyingi wenyewe mambo mengi yakazungumzwa.
Logo nyingi ya. Lakini sasa lazima ukubali kwa sababu ina maana kwamba pia logo zinapokuwa nyingi na pesa inaongezeka.
Yes, hilo nadhani hapo wengi wanapozungumza kwamba labda Simba ina logo nyingi, wengi wanataka kufahamu zile logo zote labda zina mikataba aina gani, na ndio maana wengi walikuwa wakilalamika hapa, kwa sababu ukiangalia Simba wadhamini wanaofahamika kuna Mo Dewji mwenyewe, lakini kuna Vunja Bei kwenye jezi, kuna SportPesa ambao ndio wenyewe wanaita mdhamini mkuu wao, lakini bado kuna nembo wanaivaa nyingine ya NBC.
Vunja Bei. Yes. Wow.
Kwa hiyo kuna wadhamini wanaona kama wasiopungua watano, lakini ukija kwa Mo wengi hadi wakazungumza kwa nini wana logo nyingi au wana matangazo mengi, ni kutokana na Mo ameweka matangazo mengi, kuna yani mengi sana, kuna Mo 29 sijui kuna Mo ni mengi mengi, kwa watu wamekuwa kama wakitoa kauli, lakini kama inaingiza pesa haina tatizo, na ile likiongezeka ni pesa nyingine ambayo inaingia pia kwa klabu ya Simba na vilabu vingine.
Logo nyingi zina matangazo mengi. Unajua mjadala mkubwa ambao nimeona, kwa mfano nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba, ni kwamba kinachowapa hofu ni ile kwamba GSM ni mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga, lakini sasa ni mwekezaji
Ni mwekezaji mkuu, kwa sababu mdhamini mkuu tunafahamu ni SportPesa hapo, ila GSM amekuwa na yani tuseme kama pati ya Yanga, yani ukiacha na mdhamini, yani kama baba na mwanae, ukiacha yani sio mdhamini, yani ni kama
yani yeye ndo yeah. Sasa wanapoona kwamba amekuja pia kuwekeza ligi kuu, hii inawapa hofu kubwa. Lakini mimi niseme kitu kimoja, unajua mpira wa miguu, hususan mpira wa miguu au tuseme mchezo wote ule, majibu ya sahihi yanapatikana uwanjani. Simba wacheze mpira wao, Yanga wacheze mpira wao. Maswala ya GSM kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu ni kwamba tunaamini kwamba ni kuongeza kipato na kuhakikisha kwamba vilabu vyote vinakuwa na uwezo.
Wa ligi kuu Vinakuwa na uwezo ambao utatoa malalamiko yale, timu imeshindwa kusafiri labda kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, hoteli tumeona.
Yeah. Imeshindwa kusafiri, imeshindwa kulipia hoteli, chakula. Yeah.
Lakini ndugu yangu Goodluck, na hapo hapo tunafahamu hapa nyuma kulikuwa na sakata la klabu ya Yanga kuhusishwa na kubadilishwa kwa ile logo ya Twiga mwekundu wa ile kampuni ya ambayo imezamini ligi yetu ya NBC.
Twiga ya mwekundu wakamkataa.
Wakamkataa. Ni kweli kwa mjadala wao watu sijui, mwisho wa siku wakakubaliana, tukaona amekuwa ana rangi nyeusi.
Amekuwa nyeusi.
Lakini ukiangalia miongoni mwa logo za GSM zina rangi nyekundu na nyeusi. Je, Yanga tunajua kwenye jezi yao wamembadilisha GSM, wameweka njano, kijani na nyeusi.
Yeah. Na nyeusi.
Je, kwenye huu udhamini pia wataweka hii au wataweka ile njano na ni kijani ile na nyeusi?
Mi nadhani hiyo itatokana na club. Club yenyewe rangi gani ambazo inazipendekeza, kwa sababu kama Simba naamini watachukua ile yenye nyekundu, ile yenye nyekundu itafaa zaidi na ndo logo halisi.
Na ndo logo yenyewe ya GSM, logo yao ni nyeusi na nyekundu.
Lakini sasa hii pia inaweza ikazua mjadala kwamba Simba wamepewa logo halisi, lakini Yanga wamepewa ambayo imebadilishwa.
Na wameikubali.
Hii pia inazua mjadala, lakini tutazidi kuzungumza pia na wanasoka wanasemaje kuhusiana na, lakini pia naweza kutuandikia maoni chini ya video hii Mtazamo wako ni upi baada ya GSM kuwa ni mdhamini mwenza katika Ligi Kuu Tanzania
Wapenda michezo. Ambayo kwa sasa inafahamika kama NBC Premier League.
Yes.
Mtazamaji wa Simamia TV, langu jina ni Rashid Hassan, lakini unaweza kuniita Mwafrika Pro, lakini niko na mwenzangu hapa.
Naitwa Goodluck Christopher aka Uncle G.
Tukutane siku nyingine, lakini tukukumbushe unaweza ukaleta matangazo yako hapa hapa ndani ya Simamia TV na ofisi zetu zipo Ngara Kabanga, na unaweza ukatupata hapa. Ofa hii ni kuelekea sikukuu ya mwaka mpya pamoja na sikukuu ya Christmas.
Tunakushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Usikose kufuatilia vipindi vingine ambapo vinapatikana hapa Simamia TV na simamia.com.
Ciao.